Naam, angalabu safari za kuelekea kaskazini ya Kenya hukumbwa na panda shuka nyingi. Ni safari yenye changamoto nyingi ikihitaji kuvuka maeneo mapana na magumu ambapo barabara huwa mbaya zaidi na hata mawasiliano kukatika mara kwa mara. Mara nyingi hii hufanya hata msaada kwa wahanga wa ukame kuchelewa na kuchukua siku kadhaa kabla ya kuwafikia. Kwa sasa zaidi ya Wakenya milioni 3 wanakabiliwa na njaa, lakini hata kabla ya kuwafikia ni mtihani mkubwa, si tu kwa wale wanaoteseka, bali pia kwa wanahabari waliodhamiria kusimulia simulizi zao. Hii ndio hali ambayo wanahabari wa Standard Media Group walikumbana nayo hivi majuzi. Mwanahabari wetu Francis Utumwa alikuwa mmoja wao na huyu hapa na taarifa zaidi.
Safari ya kuelekea kaskazini ni ngumu, haitabiriki na inatisha kwa namna yake. Ni safari yenye changamoto si haba, ambayo si ya watu wenye nyoyo dhaifu. Imetuchukua takriban masaa 2 kutoka katika lindi hili la shida ambalo limetupata hapa katika barabara hii ya kutoka Yamucha kuelekea Marsabit. Tumeweza kukwama hapa katika mchanga huu, tukakuja wote pamoja, tukasukuma gari mpaka sasa tumelifikisha mahali pale, tukifikiri ama tukitaraji kuwa safari itakamilika vizuri. Dhamira yetu hapa ikiwa ni kushuhudia moja kwa moja janga hili la ukame linalowaathiri yapata Wakenya milioni 3. Tunaelekea kaunti ya Marsabit kutoka Merti, kaunti ya Isiolo, tukitumia barabara isiyojulikana sana kupitia Yamicha, safari ambayo kwa kawaida ingechukua saa chache tu, lakini baada ya kilomita 30 tu mambo yanaanza kwenda segemnege. Hatua za kung'ang'ana kutoka ndivyo gari linavyozama zaidi, na kwa ghafla safari inasimama. Baada ya mapambano haya ya aina yake, tunafanikiwa kuliondoa gari na kuendelea na safari.
Well, first of all, what has happened, we experienced some technical difficulties with our car, which led us to us staying here for more than 2 hours, trying to figure out a way to get out the, to how do we get out of here. We were on our way to Marsabit when this happened. We are chasing a story on the drought, the climate change induced drought. Yes.
It's been challenging since we came to the northern part of Kenya. The road is, there's no tarmac. The road, this place is rocky, dusty.
It is something common because these areas are marginalized, underdeveloped, and as you can see, it is only sand. There is no sign of a road here. We are in the middle of the wilderness.
Lakini tunavyozidi kusonga mbele, hali ya kawaida inaanza kutoweka. Manyata zinapungua, ardhi inazidi kuwa tupu na ukimya unazidi kuwa mzito. Kwa mara nyingine, tunakwama tena kwenye mchanga huu. Safari hii hali ikiwa mbaya hata zaidi, uchovu unaanza kudhihirika. Tukiwa katika hali hii ngumu, mwelekezi wetu Jilo Said anachukua fursa ya angalau kupiga dua, labda Mungu atusikie. Wakati huu wote muda unazidi kuyoyoma, na si muda mrefu giza litaingia. Na katika eneo hili giza huleta hatari ya aina yake. Tunagundua sehemu moja ambapo ishara dhaifu ya mtandao inapatikana.
Hello? Hello?
Ndugu yangu.
Ndugu yangu.
Sasa nitawapata kwa side gani?
Sasa Jilo kuja haraka. Sasa tuko
Kuja uongee nao.
tunataka tuwashe moto, utaona moshi.
Niambie tu direction, wacha tutakuja.
Dakika tu moja, nipe dakika moja, kuna mtu anaelewa kidogo hapa.
Dakika tu.
Bado okay, sisi hata bado tunatoka tunakunywa mafuta na kitu gani tulete kijiko na jembe.
Exactly, itatusaidia.
Tatusaidia.
Sasa wacha
Na mahali muko ni barabara ama ni
tuko ndani, tuko ndani, tuko ndani, tuko nje ya barabara, tuko ndani kidogo. Sasa
Na ni ardhi plain?
Iko very plain, iko very plain.
Na
Kuna kijana hapa anaitwa Jilo. Jilo, kuja mbio kidogo.
Hello.
Hatimaye usiku tuliokuwa tukiogopa unawasili. Tunawasha moto tukitumaini kuwafukuza wanyama wa porini, lakini tukifahamu fika kuwa eneo hili moto huenda ukatutia katika hatari zaidi. Kufikia wakati huu kuni zimeisha, nguvu zimetuishia vilevile. Ni dhahiri kuwa huenda tukalala eneo hili pasi msaada wowote. Lakini baadhi yetu kuna wale hawajakata tamaa. Jamaa wawili wanaamua kutembea takriban kilomita 4 kutafuta manyata iliyoko karibu zaidi, wakiongozwa na matumaini pekee. Baada ya ngoja ngoja ndefu, hatimaye msaada unapatikana. Vijana kutoka manyata ya karibu wanajitokeza.
Haya, 1, 2, 3, go! Go!
Na kwa pamoja, kwa mara nyingine tena tunalishinikiza gari kwa nguvu. Hatimaye gari linafanikiwa kutoka, na licha ya kukutana nasi kwa mara ya kwanza, vijana hao wanatupa hifadhi katika manyata yao, wakituonyesha ukarimu wa nadra sana. Masaa kadhaa, saa 9 alfajiri, shirika la Msalaba Mwekundu Kenya Red Cross, ambao wakati wote walikuwa wakitutafuta, hatimaye wanatufikia. Wakifuatilia alama za barabarani, gari letu lilikuwa limewacha jangwani. Hatimaye usaidizi mahususi unajitokeza na tunaanza safari yetu upya kuelekea Marsabit.
Yeah, my name's Ajilo Bukesaid. I was guiding the KTN team who are covering desert droughts in northern Kenya. I have learned that news making is not an easy ride. It's not something that is just a copy and paste like of it. It takes time, it takes effort, it takes dedication for one to compose a story.
I've been in the industry for a while, and I know what type of challenges to expect. But for this particular situation, I do not think the situation was this dire. It is way out of. I now understand why people in these parts of the country say, "Hii si Kenya, nyinyi mko Kenya yenyu, and we are here." It's not easy, clearly, and I think for the first time we've been able to give you a peek into what we go through on a daily basis to make sure that you guys get the news.
Safari yetu inaishia hapa, lakini kwa mamilioni ya wakazi wa kaskazini mwa Kenya wanaokabiliwa na janga hili la kibinadamu, mapambano ya kuishi yanaendelea. Francis Ontomwa, KTN, Marsabit.